Ukiwa star wa mpira wa miguu kwenye safu ya kimataifa, sio jambo la kushangaza kumiliki nyumba za kifahari, magari, vitu vya thamani na kuwa kwenye umaarufu wa hali ya juu kutokana na kiasi cha fedha ambacho wachezaji hawa wanatengeneza, kitendo ambacho sometimes kinawafanya wanakuwa kwenye an easy target au kuwa katika majaribio ya kuweza kushambuliwa kutokana na hivyo vitu ambavyo wao wanakuwa wanamiliki. Sasa nikukumbushe kuwa mapema mwezi Machi mwaka huu tuliona taarifa ya duka kubwa linalomilikiwa na wakwe wa star kutokea nchini Argentina na sasa ambaye ni mchezaji wa Inter Miami Lionel Messi, ambalo lilivamiwa na watu wenye silaha huku wakiacha vitisho dhidi ya familia ya Lionel Messi. Sasa moja kati ya top stories ambayo imekuwa ikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na maamuzi ya mmiliki mwenza wa klabu ya Inter Miami ya nchini Marekani David Beckham, ambaye ameamua kumwajiri mwanajeshi wa zamani na mpiganaji wa mchezo wa MMA Mixed Martial Arts Yassine Cheuko kumlinda mshambuliaji Lionel Messi. Mwamba huyu bwana anajulikana kwa jina la Yassine Cheuko, ameonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kutokana na ruti anazozipiga uwanjani pindi Messi anapocheza, na hapa ndipo mashabiki wengi waliamua kumzingatia na kutambua uwepo wa mlinzi huyo, kwa sababu wengi before walikuwa hawajui, lakini kwenye game ya Inter Miami jamaa alionekana kumfuatilia sana Messi. Yani Messi anapokuwa anacheza, jamaa unaona kabisa ruti zake huku pembeni zinakuwa sio poa, na umahiri wake hususan kwa jambo zima la kumlinda Messi, yani watu ndo ukamfanya okay wahisi kwamba yule jamaa bwana atakuwa anamlinda Messi, na kama ambavyo unaona hapo ruti anazozipiga. Wote tunafahamu kuwa Messi aliwasili Marekani mapema mwezi Juni na kupokelewa kwa ukubwa na mashabiki wa klabu ya Inter Miami, juhudi ambazo zilimfanya mmiliki mwenza wa klabu hiyo David Beckham kuamua kwamba bwana inabidi tuhakikishe usalama wa mchezaji huyu, unaona. Sasa kulingana na mitandao ya kijamii bwana, tumemuona huyu mwamba mwenye uzoefu wa mafunzo ya sanaa ya mchezo wa ngumi za MMA Mixed Martial Arts akionekana kumfuata Messi nyuma huku akishuka, na video yake ya kwanza alionekana akishuka kwenye basi la timu wakati Messi anaingia uwanjani, na hata akiwa uwanjani tunaona anazunguka pembeni wakati Messi anafanya hizo movement zake. Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari vimemuonesha kwamba na vinaeleza kwamba Cheuko alipitia mafunzo ya kijeshi nchini Marekani na kuhudumu katika kikosi cha wanamaji nchini Marekani. Alipata pia uzoefu wake nchini Iraq pamoja na nchi ya Afghanistan. Moja ya masharti machache ya kujiandikisha katika jeshi la Marekani ni kwamba waombaji lazima wawe raia wa Marekani kwa kuzaliwa au wawe na green card ikiwaonyesha kuwa wana makazi ya kudumu nchini Marekani. Kitendo cha Messi kuwa na bodyguard sio jambo la kuzoeleka kwa sababu gwiji huyo wa soka hajawahi kuonekana na mlinzi hadharani, ila kutokana na matukio ya kihalifu timu yake imeona sio kesi, bora wamtafutie jamaa ulinzi ambao utakuwa unampa support jamaa in case kama kuna jambo lolote la kutokea. Na kama unavyojua Marekani kuna yale matukio ya watu kuvamiwa na kufanyiwa vitendo ambavyo vinakuwa kama vya kimiyeyusho. Sasa David Beckham pamoja na uongozi wa timu ya Inter Miami wakaona sio kesi, ngoja tumtafutie jamaa mwamba huyo, kama unavyomuona hapo anavyopiga hizo movement kuhakikisha kwamba Messi anakuwa salama. Hizi ni updates kutokea Ayo TV. Mimi naitwa Matias TZA, mwenzangu ni Montum Kwa.